Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.
Mtazamaji wa Global TV, kama ilivyo ada yetu ni kukuletea habari ambazo ziko kwenye jamii kabisa. Leo tumemtembelea dada mmoja ambaye ana historia kidogo ambayo inaweza ikakusisimua au ikakupa moyo na ikakusikitisha pia vile vile. Mimi naitwa Idi Mumba, sitaki kuongea mengi sana, tuweze kumsikiliza dada mwenyewe anazungumziaje historia yake, na wewe mwenyewe inaweza ikakugusa na itakugusa kweli kweli. Dada, habari yako?
Salama.
Nataka kufahamu unaitwa nani?
Dementila Saidia.
Dementila Saidia. Tuna watazamaji wetu na Watanzania kwa ujumla wanataka kukufahamu na historia yako ikoje.
Mi ni mzaliwa wa Ukerewe ila nimekulia Mwanza.
Na labda shule ulisoma
Shule nilisomea Ukerewe
mpaka kidato cha ngapi?
mpaka la saba.
Baada ya kumaliza ukaanza kufanya shughuli gani?
Nilipomaliza nilikuja Mwanza. Nikasoma, nikarudia la sita mpaka la saba shule moja inaitwa Igombe. Nilipomaliza nilianza kufanya kazi za ndani. Nilifanya kazi za ndani karibia miaka 6.
Unafanyia wapi hizo kazi za ndani?
Nimefanyia Arusha, Dar es Salaam, Geita na Mwanza humu humu.
Okay. Na kwenye kufanyia kazi za ndani labda ni kipi ambacho ulikutana nacho?
Nilikutana tu na changamoto nyingi. Kama Arusha nilifanya kazi, nilikuwa nafanya tu vizuri, ila bosi wangu yeye alikuwa mkorofi, ila alikuwa sio mkorofi sana. Alikuwa mkali, lakini siku moja akaniambia ukichelewa kuamka nakuwa nakukata mshahara. Nilikuwa naamka saa 11:30. Nikawa siku moja nimechelewa nikaamka saa 11:48. Akawa amenikata mshahara ambao ulikuwa ni shilingi 10,000, mshahara alikuwa ananipa 70,000. Siku ya pili hivyo hivyo. Siku ya tatu akakuta mtoto kadondoka kaumia. Akawa amenikata mshahara kwa sababu ananiambia mtoto sikuwa naye makini, ila alikuwa anacheza na wadogo zake wawili wa kike. Mimi nikawa nimekasirika, nikawa nimeondoka. Alinipa mshahara 50,000 ambayo ilikuwa 70,000, 30,000 akawa ameikata kutokana na hayo yote. Nilivyotoka huko nikawa nimekuja nyumbani kwa mama. Mama anaishi Bwiru. Nilipofika tukawa tumekaa hapo kama miezi 3. Nikawa nimepata kazi za ndani huko huko Mwanza. Nikawa nimeenda kufanya. Na penyewe kuna changamoto iliyotokea ikawa imenishinda, nikawa nimeondoka. Baada hapo nikawa nimeenda kwa mama mkubwa. Mkuyuni. Nilipofika hapo nikawa nimekaa. Nikawa nimepata kazi za ndani Dar. Nimeenda Dar nikakaa kama miezi 2. Nikawa nimetoka. Nikawa nimerudi nimefika tena kwa mama mkubwa hapo. Nikawa nimepata kazi za hotelini. Nilivyokuwa nimepata nikawa nafanya kazi za hotelini. Bahati nzuri au bahati mbaya nikawa nimepata mimba. Mwenye mimba aliyenipa nikawa nimemwambia akawa amenikataa. Akawa ameniambia hiyo mimba sijui na wala sio yangu, na usiendelee kunifuatilia tena. Mama mkubwa akawa alivyokuja kugundua kama mimi na mimba akawa amenikataa. Nikawa nimepata kazi za ndani Nyashishi.
Hii mimba uliipatia wapi?
Nilipatia Mkuyuni
Sasa hivi mimba ina miezi mingapi?
na miezi 4. Nikawa nimepata kazi za ndani Nyashishi, nikawa nimeenda. Nilipofika huko, huyo bosi wangu alivyokuja kugundua na mimba, Akawa ameniambia niondoke niende nyumbani. Nikawa nimempigia mama simu, mimi ni mjamzito, ila hapa napofanya kazi nimeambiwa niondoke, nataka nije huko. Mama akawa amenikataa, akawa ameniambia nisikuone kwangu na wala nisione yani uso wako, sababu mbeba mimba, mimi siwezi kulea mimba. Wewe uende huko huko kwa huyo mwanaume aliyekupa mimba. Nikamwambia mwanaume kakataa, lakini mama alikataa. Baada ya kukataa, ile mama alivyoniambia niondoke akanipa hela yangu, ilikuwa mshahara 30,000. Ilikuwa jioni majira ya saa 1. Nikawa nimeshikwa yani na wazo, yani kama hasira, niende nikajiue. Ndo nilichukua kanga nikawa nimeenda kufunga kuna kwenye paa ya nyumba ili nijinyonge, bora tu nisionekane duniani, kwa sababu kama kila mtu ananikataa, mama mkubwa ananikataa, mama ananikataa, baba naye hataki kuniona, bora tu nife. Nikawa nimechukua kanga kwenda kujinyonga, ndo alitokezea mama mmoja akawa ameniokoa. Baada ya kuniokoa, wakapiga simu polisi Misungwi. Nikawa nimepelekwa kituoni. Nikakaa kituoni siku 3. Ya 4 nikawa nimehukumiwa kifungo cha nje cha miezi 3. Nikawa nimetolewa. Nimekuja moja kwa moja hadi kwa mama mkubwa tena. Nilivyofika akaniambia ni hapa kwangu hamna, inabidi uondoke kwa sababu una mimba. Mimi siwezi kuishi na wewe mtu una ujauzito. Baadaye nikawa nimeondoka nikaenda hadi kwa mama mzazi. Mama nilivyofika naye akanikataa, akaniambia uende labda kwa baba mdogo wako huko. Nikawa nimeondoka nimeenda hadi kwa baba mdogo. Nimefika baba mdogo naye ananifukuza kwa sababu yeye alikuwa na familia ya watoto, alikuwa na familia mbili, ana wanawake wawili, afu yule mke mkubwa na watoto wengi. Kwa akawa amesema mimi mwenyewe na familia kubwa, wewe utafute tu pa kufanya pa kwenda, kama ni kwa huyo mume wako uende. Lakini mwanaume hanitaki. Ndo nikawa nimekaa kama siku 2 ya 3, kaka Davis akawa amenipigia simu. Akaniambia kuna mtu ametokea kukusaidia, yani amesema atakusaidia kwa hali yako ulionayo mpaka kujifungua mpaka mtoto. Na huyo mtu yupo hapa hapa Mwanza. Na mimi mwenyewe niko hapa hapa Mwanza. Ndo akawa tumewasiliana, ndo akawa ameniunganisha na mama ambaye anaitwa Karo. Ndo akawa amenileta mpaka hapa. Ndo mpaka sasa hivi naendelea kuishi hapa.
Na maisha ya hapa yakoje?
Maisha hapa yako vizuri, sababu sasa hivi nimebadilika, yani najiona nimekuwa yani mtu yani wa furaha, sio kama nilivyokuwa. Nilikuwa sina furaha. Nilikuwa ni masaa yote tu nakaa tu nawaza, ila sasa hivi najiona nimekuwa mtu wa tofauti. Nimekuwa kama wengine tu, yani nimeona kama ni hali tu ya kawaida.
Okay, na matarajio yako ni yapi?
Tarajio yangu, naomba tu Mungu nijifungue salama. Hapa wana ufundi, nataka nijue kushona. Ili nikishajua kushona, najua nitamlea tu mwanangu kupitia hiyo hiyo kazi.
Labda kwa tatizo au shida ulioipata, unaweza ukawaambia nini wasichana wenzako ambao wanakumbana na matatizo kama haya na wanafikia au wanachukua uamuzi kama wewe uliokuwa umechukua lakini ukaokelea?
Mimi nawashauri tu wasikate tamaa, na hata kama ukishapata swala kama hilo, we omba Mungu tu, na Mungu tu ana makusudi yake. Ni mitihani tu anayokupa aone utaishinda au, lakini kwa muda atakuwa amesimama na wewe. Atakusaidia kwa kila kitu kama mimi alivyonisaidia.
Toa wito kwa wazazi ambao watoto wao wanapata tatizo kama la kwako la ujauzito na wazazi wanachukua jukumu la kuwakataa.
Yaani kama mzazi, Ambaye mtoto wake imetokea tatizo kama hili, inabidi umtie moyo, kwa sababu utakaposhindwa kumtia moyo ndo mtoto atajikuta amekuwa na mawazo ambayo sio, sababu ni hali ya kawaida ambayo iko kwa binadamu, haitakaa milele, itakaa tu kwa muda, itatoka na ataishi tu vizuri. Kwa hiyo tusiwatenge na wala tusiwaone kama vile wenyewe ni wabaya, kwa sababu kila mtu anapitia huko huko, na hata kama yeye mzazi na yeye alijaribu kupitia huko huko. Kwa hiyo usimtenge mtoto na ukamuona kama vile yeye hana tena nafasi tena kwako. Hapana. Muone tu kama vile bado yuko pamoja nawe. Hilo ni tatizo tu linalokaa kwa muda na linaondoka.
Naam, mtazamaji wa Global TV, ni historia hiyo, nadhani umeshapata kitu na umejifunza kitu. Mimi sina la kuongeza. Naitwa Edi Mumba, endelea kufuatilia Global TV Online.
Kwa shilingi 45,000 tu kutoka mtandao Super wa Vodacom utapata simu janja ya kitochi yenye uwezo wa internet ya 4G.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.